Power. Bunge power.
Power.
Karibu katika Bunge la Mwananchi kikao 045. Hapa ni Kisii, leo tuko Zonic. Hapa taxi ya Zonic. So sasa mimi nikianza kabisa maneno ya Kisii County. Kisii County sasa tunaona tuko na Green Army ya kuokota uchafu na kulinda mazingira. Na tulikuwa tumemwambia Mheshimiwa Simba Arati kutoka kwa hili Bunge la Mwananchi kwamba tauni yetu ni chafu. So tunaona amechukua hiyo juhudi na watu wameanza kufanya kazi, lakini kwa hao wanaofanya kazi ya Green Army ya kuokota na kulinda mazingira yetu, kuna wengine ripoti tumepata kwamba wanatandika raia usiku, na sisi tunasema mazingira ni sawa itunzwe, mazingira ni sawa watu wasitupe takataka ovyo ovyo, lakini the approach is no is what we condemn. The implementation and the approach of implementing is what we condemn. Sasa sisi tulikuwa tunatarajia kwanza county government ianze kwanza na kuweka waste bins across town kila mahali. Number two, wakuje watangazie raia kwamba wameanza shughuli ya kusafisha town, na wa introduce the Green Army to the wa introduce Green Army kwa wananchi, wananchi wajue kwamba kuna Green Army ambayo inaokota uchafu na kutunza mazingira yetu. Yes, even Article 42 of our constitution states that every citizen is entitled to a clean and healthy environment and the state shall ensure so. So kama serikali imeanza kazi ya kutunza mazingira, lazima pia wananchi wafahamishwe kwamba hawafai kutupa takataka chini, na kuwafahamisha ni kuweka the waste bins across town na kuwaelimisha. Sasa nikikuja mambo ingine ya national politics, ambapo hapa Kisii mnajua tuko na mmoja wetu pia Fred Matiang'i ambaye anasimama, na jana tuliona katika Infotrack polls kwamba Rais Ruto ako 32%. Infotrack ilimpatia 32% kuonyesha kwamba ameongeza kutoka 25% yenye alikuwa nayo June 2025. December 2025 akakuwa na 28%. Sasa hivi amefika 32%. Hiyo ni kuonyesha kwamba anaendelea kuongeza umaarufu. Na sasa opposition wamesema kwamba Sifuna ako na 12% na kijana yetu hapa Kisii Fred Matiang'i ako 12%.
Plus 12 plus 12.
Plus 12 plus 12 hiyo ni 24.
24. Na nani tena?
Plus Kalonzo 13 hiyo ni 35.
That is 35. Sio unaona tumemshinda.
Lakini sasa kwa watu watatu unaona inafaa kuwa Unajua ndugu yetu Matiang'i wakati kabla atoke hata Amerika, Matiang'i alikuwa na 8%.
Hatujapeana mmoja.
Lakini mimi naweza sema hivi, hii chama ya Jubilee yenye ndugu yetu Matiang'i alichukua ndio chama kidogo imeangusha umaarufu wake. Na kwa nini nasema hivi? Hii chama ya Jubilee ndio iliangusha hata Raila Odinga 2022. Raila Odinga angeshinda William Ruto 2022, lakini alipochukua akaingia handshake na Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ndio iliangusha Raila Odinga. Sasa ndugu yangu anasema aje? Kuja karibu, kuja karibu bro. Come karibu, kuja karibu. Kuja close. Sasa ile handshake ya 2022, ile handshake yenye Raila aliingia kwa maneno ya handshake na Uhuru Muigai Kenyatta, ikafanya Raila Odinga akabeba uchafu wa Uhuru Kenyatta kwa mgongo wake ambao angebeba. Sasa mimi nauliza, Matiang'i yako Jubilee ni sawa. Saa hii in case, just in case, sijasema atarudi William Ruto kama second term, lakini in case akirudi second term na watu wanataka kwenda kwa meza kunegotiate for positions, ni nani ataenda pale kunegotiate on behalf of Kisii? Uhuru Kenyatta ama Fred Matiang'i?
Wanaenda kwa meza kunegotiate na nani sasa? Na nani?
Si the president, vile Raila alikuwa anaenda kunegotiate na mapresident.
Ana negotiate na nani? President sisi hatuna time ya kunegotiate na yeye. Yeye ako independent.
Nyinyi mnaenda kuchukua kiti.
Eh, sisi tunaenda kuchukua kitu.
Kura atatoa wapi?
Eh?
Hizo kura William Ruto atatoa wapi?
Sisi hakuna kitu ya tunaenda kudiscuss na Ruto.
Eh?
Matiang'i. William Ruto atatoa kura wapi ya kushinda Matiang'i?
Ndugu yangu nataka nikwambie hivi. Hiyo ni swali mzuri sana. William Ruto saa hii unaona tukienda hapa Luo Nyanza, UDA ilikuwa ungeuza UDA huko 2022. Si ni ukweli?
Lakini uko na ukweli,
Jana ulisikia wakisema aje? Nani anatangulia hapa?
Kuja karibu bro, kuja karibu.
Luo Nyanza yote iko na
Nani anatangulia? Matiang'i?
Eh?
na UDA.
Eh.
Luo Nyanza wote wako na UDA.
Yes.
Au watu wote?
Ah, sio wote. Sio wote. Saa hii Luo Nyanza.
Wale watu hawapigangi kura.
Ehe.
Wale watu tu ni siasa siasa, mdomo hiyo.
Kuruza mawe.
Lakini siku ya kupiga kura hakuna.
Sasa mi nataka tuseme hivi, eh? Hao watu wamekuwa opposition for long, si ndio? Saa hii vile watakuwa kwa serikali ndio tutajua kama kwamba ukweli vile walikuwa wakisema kura zao zinakandamizwa na serikali. Raundi tunataka kuona kama zitakuwa ukweli. So mimi Yes, ndugu yangu.
Mimi Kenya nataka kukwambia, siwezi pinga hiyo decision yako.
Yes.
Lakini Kenya nataka nikuambie, Rais Ruto.
Yes bro.
Wewe unatetea Rais Ruto, lakini Kenya alituahidi kama sisi vijana. Alituambia sisi hustler tutakaa bwana na SHA 300. Saa hii inalipa 500 bwana.
Baada ya miezi 6.
Eh? Na hii hata mimi nashangaa Ruto alituambia 300.
SHA.
Yaani nani analipa 300? Mimi kiongozi wangu ni Matias.
Sasa na kitu mimi inaniuma kabisa.
Sawa kabisa bro. Yes.
Rais Ruto alituambia gasi itakuwa na shilingi 300.
Ehe. Kuja close. Ehe.
Gasi itakuwa shilingi 300. Saa hii gasi ni pesa ngapi?
Pesa ngapi?
Wewe nimeuliza.
Inategemea unanunua wapi. Ehe.
Gasi ni pesa ngapi?
Gas nayo kusema ukweli.
Na alikuwa ametuambia nini? Alikuwa ametuambia nini?
Gas
Alifanya kampeni.
Lakini gasi na 300.
alikuwa amewaahidi itakuwa pesa ngapi?
300.
Ile Taifa Gas.
300.
Ehe.
Sema promises zake zilikuwa
Na
300 shillings ku refill gas.
promises zake zilikuwa too much.
300 alikuwa ametuambia 300.
Wacha tuseme hiyo ilikuwa tu promise ya siasa. Lakini gas nayo inakuwa determined, bei yake inakuwa determined na bei ya mafuta pia. Unaona? Sasa hiyo ana uwezo.
Before hii mafuta ipande, gasi ilishuka kuja 300.
Gas na haikushuka, haijafika gas haiwezi fika 300 bro.
Sasa kwa nini basi alitudanganya?
Kwa nini utuambie uongo?
Gas
Kwa nini anatudanganya?
Ha?
Bunge power.
Kwa nini anatudanganya?
Ehe.
Kwa nini atuambie? Hiyo ndio inanifanya mimi kama mwananchi mpigaji kura
Siwezi mpigia kura.
Wa chini.
sitawahi mpigia kura yangu, nilimpea, lakini raundi hii hakuna.
Raundi hii umpei. Na hiyo ndio demokrasia. Bunge power.
Power.
Huyu ampati, na hiyo ni demokrasia.
Sisi hatumpati.
Eh? Huyu ampati, na hiyo ni demokrasia.
Mimi simpati.
Hata huyu ampati, lakini mimi pia nampea. Si unaona hiyo ni demokrasia?
Demokrasia.
Eh. So bunge power.
Power.
Na tukikuja sasa, huyu mheshimiwa wetu wa Nyaribari Chache, Mheshimiwa Zaheer Merahi Jhanda, tuliona wewe watu walipigwa pale Keumbu, wewe ndio ulikuwa umetuma watu wakapiga wengine kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Nyinyi mnaangusha rais wenu hapa chini, alafu umerudi as if it's not enough. Umerudi tena, hata huyu jamaa alikufa pale hajazikwa. Umerudi tena Keumbu, umekalisha wamama wetu chini, unaanza kutuambia kwamba Linda Mwananchi ndio walipanga hiyo mambo ya kupiga wengine. Mheshimiwa, tunataka kukuambia hivi, do not play with our collective intelligence. Mheshimiwa, wewe tunakupea one term, huwezi kuja kupiga watu wetu. Sisi hatutaki siasa ya vita, na ninakuambia hivi, hao wamama unakalisha chini, uzuri ni wamama pekee wanaonekana kuwa wanaegemea side yako, lakini ukumbuke hivi, vijana watapiga kura 2027. Hivyo ndio tulifanya Nyachae 2007. Alikuwa anapatia watu pesa, wamama wakaanguka pande yake, lakini sisi vijana 2007 tulimtoa. Kwa hivyo wewe peana pesa yako kabisa, sera watu vile unataka, wapee mchele, wapee maragwe, walete hata magari wanunulie, lakini wewe tunakupea one term. Huwezi kuja kuumiza watu wetu. Bunge power.
Power. By names, I'm Gerald Monayo, the majority leader, Bunge la Mwananchi 045 Kikao, Kisii County. First and foremost, on behalf of the president of Bunge la Mwananchi, who could not be available today because of party commitments elsewhere, has sent me to tell you this. We would like to commend our party leader, Iron Lady Martha Karua of PLP, on the collaboration with DCP for the by-election in Ol Kalou. PLP had a candidate. It had fronted a candidate, but for the sake of the united opposition, PLP decided to back the DCP candidate. And I urge all the presidential principals, when that time will come for the negotiation of fronting one principal, we would like all of them to have that same spirit that Mama had in the Ol Kalou, has demonstrated for the sake of peace and unity of the country. Secondly, Mama Karua has talked about today, she had a presser in Nairobi She has talked about this violence that is being meted on children and women all over the country, be it electoral or societal violence. For example, here in Suneka, Bomorenda Ward, just 2 days, 3 days ago, two children aged 5 and 7 were raped, Sexually assaulted, and brutally murdered by unknown people, which is a very sad occurrence, and we don't know where this is coming from.
Raped and killed.
It is very sad. And electoral violence, that is societal violence. Electoral violence, we saw an incident in Ol Kalou whereby a driver of an honorable member, Irungu Kang'ata, Was shot dead, fatally.
Shot. He did not die.
He didn't died.
No, it was a rubber bullet.
Oh, it was a rubber bullet.
Yes.
Yeah. But what was the meaning? Was that a warning shot to Irungu Kang'ata or it was by mistake? So we are urging, it shows that the government of the day is failing our societal people and failure in Yeah.
A shot cannot be a mistake, bro. It's a police officer who shot at him.
Failure in protecting property, citizens' property, citizens' lives, citizens' security, and equal rights as enshrined in the Constitution. Next, our PLP offices in Kisii are in Nyamataro. They are properly branded. You can see it when you're passing by. They are wide open for every candidate, one-term candidate, who are supporting the united opposition.
And those who are defecting,
We will work with Jubilee, DCP, DAP, all those parties under one umbrella.
Mwananchi.
Linda Mwananchi, thank you.
ODM B, chini chini M ndio B.
Linda Mwananchi.
Yes.
Under the united opposition banner. On my personal behalf, I would like to give my condolences to the three families that lost their loved ones in Nairobi, Mbagathi, the accident that ignited a vehicle, a BMW. I knew one of them. He was my very good friend of mine, a schoolmate, Eric Ogola, aka Pape. They were burnt beyond recognition. Poleni sana. We will try and do it. Pray for you, pray for the families, and grieve together. There is a lot of violence shown with goons, and even our Bunge speaker was a victim of the Keumbu incident, whereby he was hit by a stone here. Nearly they robbed him of his eyesight. He's still suffering, he's still recuperating, he's still on drugs. We would like to wish him a quick recovery so that he comes back and tells us what really happened. Why are brothers and sisters turning against each other? With a promise of a token of 500 shillings, you want to remove somebody's life for 500 shillings? So sad. And as Sifuna said, they know the planners of this incident, Keumbu incident. We will wait for the wheels of justice to turn and give the affected victims the justice they
But bro, wewe Unaongelea hiyo justice ya Keumbu.
greatly deserve. Yeah.
Mheshimiwa Zaheer hata haja record statement. Hiyo justice atoka wapi?
I'm coming there.
Yes.
And hii maneno ya mafile za suspects kupotea kotini, it shows a rotten system which is governed by political cartels that we know, and this one will have to make amends come 2027.
Yes.
Last but not least, in the campaign of Ol Kalou, disturbing reports of the fatal, it was not fatal, I've been told. I urge the security apparatus to expedite this matter seriously to its logical end. That is, heads should be rolling and culprits sent to jail for first degree murder charges. I urge all Kenyans to be peaceful and our brothers around. Lastly, the president was to be here with us, but he has some other commitments.
But he has urged us all to remain and approach the campaign period. Receive his warm greetings. Leader of majority, as the leader of majority, I bless, God bless Kisii, God bless Nyamira counties, and God bless Kenya. Thank you.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio Evanso.
Mwenyewe.
Mimi ndio Evanso. Sasa mimi leo umesema kuna green what? Green Army.
Green Army.
Yes, bana ameenda step ingine.
Ya kulinda mazingira. Eh?
Lakini mimi nikikuwa kwa mkutano ya Simba tulisikia akisema yeye already ame launch containers zitafaa ziwekwe kwa street hapa. Na sijaiona hiyo container. Sasa hivyo nilikuwa nakuomba gavana wetu please, sisi tunakupenda. Kitu tulikuwa tunaomba hizo containers zenye ulisema utaweka hapa kwa street, weka hizo container. Sisi watu hapa wenye wako hapa town ni watu nadhani wazima sana. Si hakuna mtoto hapa, hakuna wazimu.
Hakuna wazimu town.
Wazimu ni maybe ni chokora, chokora ni wana saa zingine wanatani wanakuwa mawazimu.
Ndio, watu wazima.
Lakini watu wote ni watu wazima. Kwa hivyo nilikuwa naomba zile macontainer zenye uliahidi sisi wafanyi biashara hawa wajuuzi wa market nini nini, ulete hizo container uweka hapa town.
Tekeleza ahadi yako.
Watu hao wazima wanachukua uchafu wanaweka ndani. Your Green Army wanakuja wanafanya nini? Wanapiki wanamwaga kwa gari ndani. Hiyo ndio maendeleo. Hiyo ndio tulikuwa tunataka tukuombe. Jambo lingine nilikuwa nataka kuzungumzia ni lile jambo la Keumbu. Keumbu bana, after watu wameua Linda Mwananchi. Tena jamaa amerudi tena ameambia wa mama bado kuna mapambano tena. Sasa ile kumbe wamesahau haraka hivyo.
Yaani
Na sisi na tunaomba aje hawa wazee.
kugonga wamama.
Hawa wazee hao madriver tuliwaomba, sisi tuliwaomba mfanye kazi yenu. Kazi sisi hatuna uwezo wa kulipisha hiyo kisasi. Sisi tunawaomba wale wa madriver, watu wa manisani, watu wa machopa, tuliwaomba mtulile, yani hii unaona vile walitufanyia.
Waache kusimama Keumbu.
Yani nyinyi ndio mnaweza tusaidia kule kunini kulipisha kisasi. Mlipishe kisasi wafanye nini ili watii. Juu sasa wako na ujinga mingi. Unaona amerudi bado huko wanaendelea kumwimbia two term. Ili hali wameua. Yaani kijana na baada anaanguka na gari lakini wanahakikisha wamemuua kana kwamba waliona nyoka iko mahali wanafanya nini? Wanafaa kuua. Hiyo ni vibaya sana kwa Mkisii, mlionyesha tabia mbaya sana.
Na wale wa mama,
Na kwa hivyo tunaendelea kusema driver msisimame hapo Keumbu.
na wale wa mama,
Pita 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 pita.
wale wa mama tulikuwa tunataka kuwasamea kwa hiyo maneno, lakini sasa tena wamerudi tena kuongea vitu vingine.
Na wale wa mama, wale wa mama na vierere yenu na bado mmekuja, tunataka kuambia Saidi Chanda ako na pesa zenye mnafaa kukula.
Sasa hiyo biashara itakufa, hiyo biashara itaisha.
Endelea kukula hiyo pesa ya Saidi Chanda. Na tunataka kuomba tuunde soko ingine apart from hiyo ya Keumbu.
Kuna Gianchere.
Hata ikue hapa Gianchere, ingine ikue huko ile shule inaitwa aje? Ndio hiyo Gianchere.
Kuna nini ni aje nimesahau. Kuna Gianchere.
Kuna hii hapa Kelina hapa Nyamataro.
Sawa.
Hii inaitwa aje ile Suneka? Kuna kale kasoko kana kwanga hapo Suneka.
Lakini unajua tunaongelea soko ya Nyaribari sasa.
Ah, tunataka kutoa hiyo ya Nyaribari.
Iende Bonchari.
Tuende Bonchari.
Hatutakubali tena.
Ekeronero.
Yes.
Sasa hiyo Ekeronero ndio nilikuwa nataka naomba watu hata muende mfanye shopping huko.
Keron.
Mwende mchukue miwa, mwende mchukue mabondi, mwende mchukue mandizi, mwende mchukue kila kitu iko huko.
Tutatafuta nafasi mandizi,
Waache Keumbu kabisa.
Waache Keumbu kabisa.
Keumbu hakuna kununua.
Those people they don't have respect.
Keumbu hakuna kununua.
Hawana, yani hawana utu.
Ni ukweli.
boycott Keumbu,
Hawana utu wa binadamu. Yaani mtoto wenu ameanguka chini na gari, badala mseme wewe umeumia, wacha tukuweke kwa pikipiki uende hospitali. Yaani mnamuua kama nyoka.
mnamgonga tena kwa mama.
Nyoka.
Nyoka imeanguka mahali mnanyorosha ili ikufe kabisa. Hiyo mlionyesha tabia mbaya. Kama sisi wanalinda mwananchi, sisi hatutukubali hiyo maneno yenye mlitufanyia. Jambo lingine nilikuwa nataka kuzungumzia, kuna watu, kuna Wakisii wenzetu wako huko Eldoret, nashangaa nao wanaanza kuambia Fred Okengo Matiang'i ati tunaomba usaidiane na serikali ndio 2020 2032 wakusaidie.
Hatutaki hiyo.
Sisi tunataka kuuliza watu wenye wako Eldoret huko, Matiang'i ni government ilimuita ama ni nchi?
Kenya ni
Ni Kenya ni
Ni nchi ilimuita.
Kenya ilimuita.
Ni watu wa Kenya walikaa chini wakamuita wakasema Matiang'i is the only people, the only person, is the only person who can fix this country.
Come and fix this. Mr. Fix, Mr. Fix.
Matiang'i is the only person who can fix this nation.
Hata Kalonzo alikubali, hata
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Kalonzo,
Hakuna mwingine.
So watu walimwambia kama unafanya World Bank, please acha hiyo kazi, kuja ufanye nini?
wacha hiyo kazi.
Tukuchagua utusaidie nchi, urudishe nchi penye ilikuanga.
Sasa mimi naona hapa Gusii baminto gochia maino iga Eldoret, bagotiokia emenwa, bagotiokia emenwa na gaki bwatisia serikali, erinde nere eche gokobwatisia. Oboriri boria mobwate Eldoret iga toche kobamita mpaka obonyuma obwo bwaino mobwate, motige oboriri, motige oboriri. Matiang'i arangeiri na ense, tari arangeiri na eserikali. Onye na eserikali yamorangereti, kanga bono iga arenge gocha direct asoe eserikali. Igo bono Matiang'i nabwate chinguru chiogoonchora ense eye yaito eirane into normal state. Si hiyo ujinga yenye inaendelea hapa. Mimi nilichagua Rais William Samoei Ruto. Sikuwa nataka hata anisaidie. Hata Matiang'i sahi sahi sitaki anisaidie. Mimi namkampenia ashinde ili aunde nchi yenye kila mtu anafanya nini? Ana access. Ense kera omonto agokora ki? Ago access akonyora egento ogora. Bono iga tokonyara kogora nonye na esuruari ya ime, ense ere gose naki? Ense enyumaine, ense esaregete, togosara bosa. Bono twairanire ense eria twakobeka, ntori kobeka bikoroto tochie esukuru. Omanye kwanza gotebia ebisakana binde korwa Eldoret, inche bare bono mogotobwatisia, mogotobwatisia, bwatisia eserikali.
Amang'ere,
Twateba abanto baria, motige oboriri mobwate, inwe na Abagusii, aka ekura Fred Okengo Matiang'i 2027.
Thank you very much. Thank you very much, my brother.
Bunge power! Bunge power! Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Hii ndio Bunge la Mwananchi Kisii. For the first time nimeshangaa na nimekubali kwamba Ruto ako na watu wamechanganyikiwa. Bunge power!
Power.
Kama kuna mtu anaweza kuwa kwa Bunge la Mwananchi Kisii anasupport Ruto na amechanganyikiwa kabisa, eti kitu amechanganyikiwa, sijakataa demokrasia. Bunge power!
Power.
You can't compare Fred Okengo Matiang'i na Raila Amolo Odinga.
Okay.
Raila Amolo Odinga was a total con man. Bunge power.
Power.
Raila alifanya handshake ngapi?
Tangu Moi, 202, tangu 202.
Akapima, akafanya handshake na Moi. Bunge power.
Power.
Akapima, akafanya handshake na Kibaki. Power.
Power.
Akapima, akafanya handshake na Uhuru Kenyatta. Bunge power.
Power.
Akapima, akafanya handshake na nani? Na William Samoei Ruto, mpaka akakufia kwa mkono yake. Bunge power. Alafu mtu kama huyo conman anadanganya Wakenya eti huyo ni mtu ni mubaya, ati huyo ako na mikono chafu, baadaye unapata ako ndani. Sasa alikuwa ameoshea mikono wapi? Raila Amolo Odinga alikuwa vitu tatu. Kitu number 1, alikuwa conman. Number 2, businessman.
Number 3.
Number 3, comedian. Bunge power.
Power.
Raila ulikuwa ukimwona kwa mkutano ya mtu, amelipwa aonekane. For appearance, ni kama unaweza lipa Eric Omondi akuje aonekane. So ukiona Raila kwa mkutano yeyote, alikuwa analipwa.
Hiyo ni ukweli.
Kweli rongo?
Ni ukweli.
Bunge power.
Power.
Alikuwa, hiyo ni biashara, hiyo ni comedian.
Kwa hivyo hatuwezi mcompare na Matiang'i.
Number 2, bunge power.
Power.
Raila alikuwa hataki kuongoza Kenya. Yeye mwenyewe alikuwa hataki kuongoza Kenya, lakini anadanganya sisi wananchi wa kawaida. Bunge power.
Power.
Hebu niambie, 2007 Raila Amolo Odinga amechukua uongozi saa 2 asubuhi.
Hata Imefika saa 2.
Ruto. Hata saa 12.
Ilikuwa saa 10 ya asubuhi.
Asubuhi.
Alfajiri, sio hata asubuhi. Alfajiri alikuwa ameshinda, alafu anaenda kusalimiana na Kibaki. For what reason?
For what?
Ruto akamwambia, "Wacha ujinga," kwa sababu alikuwa yeye hataki uongozi.
Na ndio maana Ruto unaona kwa sababu
Akalipwa pesa, yeye alikuwa businessman. Bunge power.
Power.
2022, bunge power.
Power.
Hebu niambie, wewe ndio uko kwa upande wa serikali na unaanza kusema eti nimeenda kotini, ni kotini. Bunge power.
Power.
Alikuwa ni mwanabiashara, anakuwa anataka, wamenitumia majini ya Ujaluoni. Bunge power.
Power.
Raila alikuwa ni mwanabiashara, yeye alikuwa anataka alipwe pesa. Bunge power.
Power.
Alikuwa conman. Ya tatu, Raila aliwahi tupea paybill ya kulipa walimu. Tukachanga ikakuwa sijui ni 77 million, akakula, hakupea walimu. Bunge power. Alilipa wapi? Round 2, bunge power.
Power.
Raila akatuwekea paybill ya kufanya election, ya re-election ile ya 2017.
2017.
Tukachanga pesa mpaka mimi saa hii hapa naweza kwenda kufile case. Pesa yangu nilichanga, akasema October no election, October no election. Alikuwa conman, bunge power.
Power. Na pesa mshaka.
Tulichanga pesa. Hakuenda kwa election. Alafu mtu kama huyu ucompare na His Excellency Fred Okengo Matiang'i, ndugu yangu, ndugu yangu,
Doctor, doctor.
Ule ni enigma bana Raila.
we will ban you to kukuja hapa bunge la mwananchi.
Unaona haya majamaa wote wale, hata wewe ulikuwa kwa Raila, hata mimi.
Nani? Nani?
Hata mimi, wewe, sisi wote.
Alikuwa conman. Tulimtumia pesa akaenda kujificha. Bunge power.
Power.
So you can't compare Raila Amolo Odinga na kiongozi ambaye tumemuita sisi kutoka Amerika, the 60th President of the Republic of Kenya.
The difference is like day and night.
Yeah. Bunge power.
Power.
So umekosea sana, tunaweza kubani kusikanyage bunge la mwananchi kwa hiyo kosa.
Ni demokrasia. Sasa unajua,
No, kitu
Ulisahau kunywa dawa, ulisahau kunywa dawa.
wacha nikwambie ndugu yangu, ndio siasa yetu, ndio tukue na siasa iko mature. Unajua hata kiwanja ya Gusii Stadium hii huwezi kuwa na Shabana inacheza na Shabana, unaelewa? Lazima kukuwe na Shabana na Gor Mahia, Shabana na Ulinzi, ndio kukuwe na sports, ndio ikuwe.
Hiyo makosa umekosea, makosa umekosea ni kukombea conman na Mr.
Oh,
Fix.
Na daktari mzima,
kama niyo ni sawa, nimekubali.
Ni kukombea conman
daktari na daktari.
Ya Raila nimekubali.
conman na Mr. Fix.
Doctor.
Hoja number 2, Bunge power.
Power.
Shame on you, national government. Shame on you, all governors of Kenya. Shame on you, all MP of Kenya. Bunge wenzangu, Bunge power.
Yes. Power.
Serikali iko na nafasi nyingi ya kuandika vijana. Serikali hata makaunti wako na kazi nyingi, wanafaa kuandika vijana. Eti wao hawaoni hizo kazi, wanapea vijana miti ya machembe, munaandika vijana magunzi. Bunge power.
Power.
So badala kama si nyinyi kama rais wetu, magavana wetu, ma MP wetu, mungepea vijana kazi, alafu sasa muoni hiyo, mnawapea miti ya machembe waende kuuawa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sijui kama niseme nini. Tafadhali, aibu kubwa, eti wewe ni mbunge, wewe ni MCA, wewe ni governor, wewe ni rais, badala ya kupea vijana kazi unawapea miti ya machembe.
Aibu kubwa. Patia vijana 500.
Bunge power.
Power.
Shame on you.
Shame, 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 Power.
Shame on you. Mshindwe kabisa. Mshindwe kabisa. Bunge power.
Power.
So serikali zetu tunataka kazi, sio miti ya machembe. Tunataka kazi, sio gunism, sio ujambazi.
Kama ya Kisumu.
Sasa angalia, mnatanganya watu, watoto wenu wako katika mmewafungia, alafu sisi ambayo hatuna ndio mnatupea machembe tuenda kuuana sisi kwa sisi. Bunge power.
Power.
Masikini auwe masikini mwenzake. Nyinyi matajiri mukae na matajiri wengine. Bunge power.
Power.
Shame on you.
Shame, shame.
Shame on you. Ruto ni sisi tulimpigia kura. By the way, hapa kuna kura ngapi ya Ruto ya 2022?
Mimi nilimpea.
Kura mingi sana. Mimi nilimpea na nimekataa siende kumpea. Bunge power.
Power.
Sisi ndio tulimuweka kwa ofisi na sisi ndio tumefanya nini?
Mimi ndio mtoa.
Tumekataa.
Umeondoka.
Tumekataa. Tumekataa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sisi ndio tuko na uwezo wa kuandika na sisi ndio tunafanya nini? Tunatoa.
Kuja.
So tunaimba one ta,
One time,
One time.
one ta,
one time,
One time.
one ta.
one time.
Na hii ndio sauti ya mwananchi. Wanasema the people's power. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ya mwisho, nilishangaa sana Ol Kalou wakati polisi officer ambao wanakula ushuru wetu, polisi officer ambao wamewekwa pale kikatiba, bunge power.
Power.
Nikakuja kugundua kumbe polisi wengi ni wajinga kwa sababu hawakusoma.
Miguuni
Bunge power.
Power.
Wameenda wamenunua nafasi ya kazi, sasa hawajui katiba ya kwamba kitengo cha polisi kulingana na Kenya ni kitengo kimejisimamia. Bunge power.
Power.
Wanaitwa utumishi kwa wote, utumishi kwa masikini, utumishi kwa wenye pesa, utumishi kwa watu wako serikalini na utumishi kwa watu wako nje ya serikali.
kwa wote. Neutral.
Bunge power.
Power.
Sasa wengine hawakusoma, walienda wakanunua. Sasa ndio maana waelewi ya kwamba utumishi kwa wote haufai kuegemea, haufai kufanya siasa. Bunge power.
Power.
Maskari wetu tunawapenda, nyinyi ni mandugu zetu, makaka zetu, tumeoa kwenu, mmeoa kwetu, musifanye siasa. Polisi ni watu wamejisimamia. Bunge power.
Power.
Bunge power. Niliona gari ya mheshimiwa imepigwa tena mahali mheshimiwa anakaa. Bunge power.
Power.
Maaskari wetu, chukua hatua, simama kama polisi, fanya kazi kikatiba, musikae kuegemea kisiasa eti sasa mwenye ako serikalini mnampendelea na mwenye wako nje mnampendelea. Bunge power.
Power.
Thank you very much.
Mpe mic. Sorry.
Yes, I'm Innocent Mosote Ogega. I'm Innocent Mosote Ogega from Kisii County. Some of you wanaelekea mambo ya one term, but kwa maoni yangu ningesema ni two term. Two term?
Two term.
Two term.
Niko na wewe.
Mko wawili.
Mwenye atasimama na mimi, wacha nitukufe na yeye two term.
Hakuna mwenye anatuua. Tunakufia hapo.
Simba Arati vile ameanza kufagilia county ni two term. Popote ambapo tunaenda yeye ni Two term.
Two term.
Hakuna vile Kaunti yetu ya Kisii imeachiliwa na watu wengi wanafagilia uchafu wote.
Hapo huko two term.
Kisii kaunti yetu inabaki na usafi, wanachoma takataka zote, inaonekana safi. Kazi yetu wache ionekane, kazi maendeleo huko nini Nyambera, anafagilia popote pale, anaonyesha ya kwamba kila kitu kinaonyesha ya kwamba kazi iko sawa, hakuna yani hakuna uchafu wowote pale Nyambera. Kila mtu anapita pale, akiingia tauni inaonyesha ya kwamba uchafu hakuna kabisa, ni usafi kila mahali. Watu wanasema ni two term, yani one term, but mimi nasimama imara nikisema ni one term.
Sema ni two term.
Yani nikisema ni two term. So Simba Arati ni two term, ambapo kazi na maendeleo yake inaonekana. Maendeleo kwa barabara inaonekana. Mimi nakufa na yeye. Hapa ni free kuongea, hakuna mwenye anakuzuia.
Hakuna.
Hakuna.
Demokrasia hapa.
Mimi ni demokrasia hapa ni two term kwa gavana Simba Arati. Mimi nakufa na yeye kabisa, sababu ya maendeleo yake na chochote ambacho analeta kwa kaunti tunashirikiana yeye na tunaendelea sawa sawa. So hapo mbele kwa tukianzia namba moja two term, president wetu ni two term. Hakuna mambo ya one term, hapo ni makosa kisheria na hakuna kuepuka, hakuna kuepuka. Sheria ni kimaendeleo yenye amefanya kwa wananchi.
Hiyo ndio sheria.
Wananchi wameridhika na yeye, wameridhika kabisa kabisa kabisa. Mimi nakufa na yeye kabisa, na Simba Arati tumekufa na yeye. Angalia, wacha niongee na wewe utaongea bwana, wacha kuniongeza. Angalia, swali.
Mbona Unasema two term, Umeweka kidole moja, amesema two term na ni kidole moja.
Haya, uliza swali ujibu.
Ni two term. Mimi nimesema ni two term. Wacha mambo ya ni porojo yenu hapa Kisii Town, Kisii Town bwana. Ni two term bwana. Ni two term. Wacha niongee two term bwana. Uliza swali bwana.
Ni gani unaambia eti Ruto ni two term? Sababu gani?
Sababu gani ameleta nini? Ameleta nyota. Kitu cha pili, amejenga manyumba, watu wametoka kutoka kwa msituni wameingia kwa hizi manyumba, wamerenti in a cheap price. That's why Iko huko Nyanchwa.
Hapa Kisii wapi?
Yes, inaendelea kujengwa huko, inaendelea kujengwa huko, inaendelea kujengwa huko. Subiri, be patient, endelea kujenga huko. Yes. Haya, swali lingine, swali lingine, swali lingine.
Kuulize. Unajua shetani ni muhimu kuliko Ruto. Nikwambie kwa nini? Ruto anakuonyesha, anakuja na kuonyesha hizi magari zote ni zako. Na hakupei.
Lakini shetani anakuja na kuambia hii magari yote ni yako, hii kitu ni yako, anakupea.
Na anakupea.
Ndio maana kuambia
Hapana, nyinyi hamuna agenda ya kuonyesha ya kwamba Ruto ni one term. Ruto ni two term. Ruto ni two term. Two term. Hivi ni two term. Mimi nakupa
Ni mbili.
Haya, hiyo ni kura yako moja, hiyo ni kura yako moja.
Simba Arati two term. Mimi ni maoni yangu. Mimi naridhika na Simba Arati.
Wewe Mike,
Yes.
Peana mic.
Haya, mwenye anaongea na kelele yake wacha ongee.
Haya. Karibu bro. Ongea, ongea, ingia, ingia bro hapa, ingia.
Unajua mimi ni Frank, mkaaji wa Kisii, driver hapa Sonic.
Tena kaka.
Mimi nataka kusema shetani ni muhimu kuliko Ruto.
Eh?
Shetani ni muhimu kuliko Ruto.
Eh.
Ama nikipiga saa hii umleta shetani hapa na Ruto hapa, mimi nitapigia shetani. Kwa sababu ya nini? Unajua Ruto ni mtu anakuambia na kitu na afanyi, hadi za uongo.
Ahadi za uongo.
Anakuambia baada ya miezi 6 nitafanya hii.
Ati anakununulia gari.
Baada ya miezi 6 nitatengeneza kitu fulani. Tangu tumpe kura. Hiyo miezi 6 ijaisha.
Ijaiza.
Si ni miaka 4 imeisha.
Ijaisha.
Ni miaka 4 imeisha.
Si miaka 4 imeisha.
Alituambia akiingia akiweka Biblia chini kila kitu nashuka.
Lakini yeye anakuambia nini? Yeye anakuambia baada ya miezi 6 atafanya nini?
Akiekelea hivi chini.
Akiekelea chini inashuka, imeshuka.
Atatenda. Sasa unajua sasa ndio vizuri.
Na ndio maana tuko hapa mumuulize maswali.
Sasa huyu ni muongo.
Ruto shetani anakuja na kuonyesha hii, unaona hii gari, ukiniaputu nitakuachia hii gari, nitakupea.
Tokeni huko bwana.
Uniona mimi kama shetani ukifanya ukienda mali kwa paa ukunywe pombe, hiyo pesa nitakupea.
Na anakupea.
Nitakupea na unaenda unakunywa pombe. Unaenda unakunywa pombe.
Na anakupea.
Juu shetani ndiye amenituma, nimeenda nimekunywa pombe ananipea. Lakini Ruto yeye akikuja akikwambia hii gari ni yako, ukinipigia kura na hujaona hiyo gari, hawezi kukupatia gari. Ruto ni muongo bana. Ni muongo.
Hivyo tutoke tu tam.
Toka tuta.
Ndio nakuambia
Ingia one time.
Wacha wakipea Matiang'i flag bearer tutarudi.
hiyo jamaa atagonga one time.
Si lazima ampe flag bearer.
Na
Yoyote ikae Sifuna, ikae nani, bora wako one time.
nikikuja mambo ya gavana hapa, mimi nasema ni one time. Kwa sababu ni moja anagonga macho huyo jamaa.
Wewe unampea moja.
Risasi ni moja.
Ongea roho yako bro.
Mbona sema huyo jamaa anagonga one time? Sisi wakati gavana Ongwae alikuwa, sikuwa nasikia mtu amekufa eti juu ya kura.
Watu wanapigwa.
Sikuwa nasikia mtu eti ameumia juu ya mambo na kura.
Kweli.
Hapo ukikojoa hata unapigwa jeki mpaka juu.
Lakini si huyo jamaa ameingia hapa anaitwa, lakini Simba Arati ameingia. Mtu akikuja Linda Mwananchi wakikuja unasikia mtu amekufa. Matiang'i akikuja unasikia watu wamekufa. Lakini wewe umewahi sikia hiyo Kisii ikifanya hiyo maneno wakati wa Ongwae? Sijawahi sikia hiyo maneno.
Sisi hatuwahi kuwa na vita tangu zamani.
Eh? Lakini huyo jamaa mbona yeye ameingia ameanza mambo ya vita.
Na Janda mwenye ameua pia watu Keumbu.
Janda sisi hatujui familia yake. Hao ni Nyaribari watajua, watatuambia familia yao. Sisi kama mimi mtu wa Kisii County sitaki kuongelea mambo ya Janda. Janda atagonga one time.
Wewe sio Mnyaribari.
Na hiyo mimi si Mnyaribari.
Oh.
Hiyo jamaa wacha wa Nyaribari wamgonge one time kwa sababu hawajui familia, hawajui brother yake. Sasa wewe akikufa hapa tuende kumzika wapi?
Hakuna kaburini.
Hakuna.
Akikufia Nairobi atazikwa huko.
Hao watu wa Nyaribari wengine wajinga sana.
Hakuna. Sasa sisi hapa tunataka kutengeneza mambo yetu ya one time, Wakisii tushikane mkono, tuchukue watu nyumbani, tuchukue Simba nyumbani, tuchukue Ruto nyumbani, Mose Moshe tumgonge tena yake yake fresh.
Mumgonge yake tano fresh.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Unajua mnaongea juu ya Simba Arati. Mimi ni mtu wa one term. Lakini sasa ukiangalia wenye wanapinga Simba Arati simuoni. Maana mwenye anataka ugavana anapinga Simba Arati. Sijaona. Uwezi tafuta ugavana, uwezi Onyonka ni naye pia huko ni sio conman.
Onyonka alitangaza hapa juzi.
Onyonka ni mtu muungwana. Onyonka ni mtu muungwana lakini hayuko serious. By the way, he's a comedian, hayuko serious. Onyonka anaenda kudefend kiti yake ya senator.
Sasa mimi kitu ya nataka kuuliza.
Sasa mwenye anaenda kumtoa Simba Arati sijamuona mimi.
Wewe unapongeza watu
Watu wako.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Lakini kwa alternative opposition niliona mwenye tulifikiria anaenda kung'ang'ania na Matiang'i ambaye ni Kalonzo alisurrender akasema wanaenda kusupport wao kama alternative opposition. Maana tulijua mwenye alikuwa kigogo mkubwa
Maoni yake.
kila mtu kuna maoni yake. Hapa hii ni bunge. Hii ni bunge.
Hii ni bunge la wananchi.
Hii ni bunge. So mwenye tulikuwa tunashangaa ya kwamba anaenda kukaa kigogo kuzuia Matiang'i ni Kalonzo Musyoka, na alideclare ya kwamba wao wameamua kusupport kijana wetu ambaye ako na nguvu, kulingana vile alisema na maoni yake, alisema ako na nguvu ya kuenda kung'ang'ania na watampea. So Sijaona mwenye ataenda tena mwingine, maana kama wamesema ni yeye, ukweli tumeshachukua hiyo, hata hakuna haja ya kura hizo tumeshachukua. Lakini Kisii County sijaona.
Na Kalonzo mwenyewe juzi ametangaza wazi eti ni Matiang'i. Sasa huko juu kama tunaenda kupiga kura, jameni, mpige Matiang'i na mpige one term. Na hapa unajua kila mtu ako na maoni yake.
Hivyo hata Nzari Macha akipewa tiketi ya Jubilee tupe yeye.
Ni one term.
Eh?
Hapa sisi Kenya tumeamua ni one term. Hakuna kitu ya two term hapa bwana. Hata umeona maisha sasa ni gari bwana. Maisha sasa yako juu. Kila mtu sasa anateseka jameni. So msiende huko ati kwa sababu tumepewa nini pesa kwa mfuko, wewe mwenyewe uende kupiga two term na sio wengine tunateseka hapa chini jameni.
Bro, hatujapewa, tuko na wewe hapa.
Sasa Unajua kuna watu wengine hapa, kuna watu wengine hapa wamepewa kitu kidogo.
Sorry, sorry, sorry.
Hata tuseme kama hapa Nyaribari Chache. Muhindi anakuja, Muhindi anakujanga hapa anapeana mchele, anapeana sukari, anapeana na shilingi 500.
Songa hapa katikati, bro. Songa mumpe support.
Watu wanaimba two term. Uliona watu kitu ilifanyika kule Keumbu. Kitu ilifanyika Keumbu, jamaa alikuwa hapa na ni jamaa walinda mwananchi. Nalinda mwananchi ni watu wako kwa Matiang'i. Alafu Wakisii wanapiga mtoto wao. Najua ni vibaya sana.
That is bad.
Hiyo kitu ilifanya mi mwenyewe ambaye nilikuwa nina support Saidi Janda nikaamua kusema ni one term. Na ni one term.
Ni one term huyo.
Ni one term.
One term.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Ni one term.
One term. Asante sana ndugu.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kisii power.
Power.
Mimi kwa majina naitwa Robert Chuma. Na mimi nimekuja hapa kusema kila mtu ako na haki ya kusema ile side yako, si ndio?
Kweli kabisa.
Na Kenya is a democratic country.
Yes.
Whether you are one term or a two term.
Yes.
Ukikuja na one term unaniambia kwa nini?
Yes.
Ukikuja two term nakwambia kwa nini?
Yes.
Nimeona barabara zimetengenezwa. Nimeona wanafunzi wanasoma. Nimeona school fees nini hospitali zikilipwa. So au wenye wanakuja kupinga wasema aje, wao wako na agenda gani kufanya?
Exactly.
Kama ni gavana hapa Kisii, lazima tuangalie ni maoni gani amefanya, ni maendeleo gani amefanya kwa upande wa barabara, kwa upande wa kupeana nini parcels, wanafunzi wengine wanafanya namna gani? So tukikuja tunaangalia pia sera, huyu mtu anakuja kutuambia anafanya hii, atafanya aje? Ako na agenda gani? Tusiseme one term bure. So lazima tuangalie huyu mtu mwenye tutachagua kiongozi atatuletea nini ama atafanya nini, sio kwa maneno, si ndio? Yes, ni sio kwa maneno. Tunaangalia huyu mwenye tunachagua ataleta maji, atatutengenezea barabara, wanafunzi watalipiwa school fees. So tuangalie sana tukienda kwa election, wale viongozi ambao tutachagua. Like tukikuja hapa kwa kaunti yetu ya Kisii, lazima pia tucompare. Like now tukiangalia our current governor Simba Arati, mimi sioni competitor. Mimi sioni competitor because nikijaribu kuangalia hata wale wenye wanajaribu kusema watampinga, mimi sioni. Hiyo ni kama kukimbiza upepo. So ninawaambia mapema wajipange na sisi.
Kama alikuwa anatuma president barua ya chief, huyo ni kiongozi bwana. Hatuwezi cheza, tunataka kiongozi. Alafu na hapa Kisii mimi nilipigia Simba Arati kura, lakini this time round sioni kama kitu ya nataka nimwambie atoe huko kabisa. Ni watu wa kupiga piga watu. Hiyo akitoa hiyo na kupanga next round ya two term next.
Hata sisi tunakataa hiyo ya Kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
So hakuna mwingine anatoa maoni?
Maoni.
Hoja
Ritang'ani igo ntagete goteba ng'a egento kiabeire ase orogongo rwaito rwa Gusii nkeraba gento kiya. Ase engaki ya maega, ntorarora egento buna eke kiabeire aa, gekoba ase orogongo rwaito rwa Gusii. Igo ntagete gotebia abanto baito ba Gusii iga, ng'aki eranyarekane omonto orusiko oakane abana baito otobatebi ng'aki, genda moite abana bamino. Ekero okorigereria Nyaribari Chache, aba na abanto baminto ba Gusii, oyo ogotoma abana baito.
What happened in Keumbu, I want to condemn that act 99.9%. Because it was absurd losing a young fellow, a man who had a vision. You know, there's democracy in Kenya, and everybody has a right to support whenever he wants to. So, but when you carry Let me say, ukibeba sheria mkononi mwako waende kupiga mwenzako, that is not correct. Kwa mila na desturi za Wakisii, there's something we call chimuma. Zitakuandama kama ulinyoosha mkono kuua mtu ambaye umezaliwa na yeye, lazima hizo chimuma zikufuate. Wale watu ile damu walimwaga lazima it will haunt them. That is what I know. Sasa hiyo kitu mimi mwenyewe ilinikasirisha kwa sababu nilikuwa supporter na niliwaambia vizuri, nilikuwa supporter wa Sairi Chanda. But hiyo kitu alifanya ilinifanya mimi mwenyewe niondoke kule niende nianze kuimba one term. And that is the slogan starting from the day they killed that guy. And the other thing, over the issue of Kisii County. Unajua kuna vitu ambavyo mwenyewe hatujai shuhudia toka nyuma. Hatujaiona stories za Goonism hii town. Ongwae was a governor before, hatukuwahi Goonism. Hatukuwahi watu wakitembea na panga kwa hii town. Hatukuwahi ona watu wakitembea na rungu kwa hii town. So we say no to goonism. No to violence. Usinyooshe mkono ama usiinue panga kupiga mwenzako. Na unajua the bad thing we do, we as youths tunauana na ni watu tumezaliwa mahala pamoja. Hapo si mzuri completely. Na huko juu, mimi msimamo wangu sina, sitaki kuenda mara kwingine ama hapa. Huko ni one term. Huko upige tu term wewe bwana, uishi Kenya. Huko ni one term.
Mimi niko Ethiopia, bro.
Sasa huko mkienda kupiga mpige one term. Mwenye ako na watoto sasa anaweza kuambia, unajua kitambo ukiwa na 1000 bwana, ungeenda supermarket unaenda unafanya shopping na 1000, lakini saa hii 1000 hata huwezi kula mix tatu. Saa hii town hiyo huwezi kula mix tatu. Hiyo ukienda kukula huko, hata ukipeleka watu lunch, hiyo 1000 haiwezi tosha. So ndio maana tunasema huko juu kwanza maisha yamekuwa very expensive na tunaenda kupiga one term. Na msisahau mwende kupigia Kalonzo Musyoka, msisahau mwende kupigia mtu mwingine. Tuko na kijana yetu ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. And we are going to vote that man. He's a very straight man. Actually, huyo jamaa amefanya kazi kwa serikali. He understands everything. Huyo jamaa is very strict. Na mtu anaweza nyoosha hao watu, mnaelewa mzuri, ni Fred Okengo Matiang'i. For today ni mwenye macho haambiwi tazama. Thank you so much.
Haya, karibu bro.
Haya.
Every Tuesday.